Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu mnao nisikiliza, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tukiendelea katika sehemu nyingine ya i'tikaf, tulisimamia ile sehemu iliyopita jana kwamba mtume wa Allah rehma na amani zimwendee alikuwa akianza i'tikaf yake baada ya kuswali swala ya alfajiri. Tulivyoangazia zama za i'tikafu ni wakati gani? So yabda sabah, inaanza asubuhi yaumul ashir, katika ni siku ya kwanza, yani kumi la mwisho min Ramadhani. Lile kumi la mwisho ndio siku yake ya kwanza kabisa. Usianze siku ya pili, la, siku yake ya kwanza kabisa katika lile kumi la mwisho ndio i'tikaf inaanza. Waqad i'takafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi akhir al-ashir min Shawwal, na alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akifanya i'tikafu mpaka katika lile mwisho wa mwezi wa Shawwal, yani akitoka Ramadhani mpaka mwisho wa Shawwal. Shurutul mu'takif, shurut zile sharti za mtu mwenye kufanya i'tikaf, kuna sharti zake. An yakuna mumayyizan tahiran min aljanabati walhaidh wanifas. Lazima mwenye kufanya i'tikafu ndugu yangu awe na elimu kwanza, awe mumayyizan, awe ni mtu ambaye mwenye akili sahihi, anaweza kupambanua mambo kwamba hili ni la sawa, hili si la sawa. Alafu awe ni tahir, awe ni msafi. Kwa sababu gani? Yuaja katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha tayyib la yakbalu illa tayyib, Allah ni mzuri na hakubali isipokuwa kilichokuwa kizuri. Kwa hivyo awe msafi minal janaba, kutokamana na janaba, wal haidh, na kutokamana na haidh ikiwa ni mwanamke yafanya i'tikaf, wa nifas, na awe ni msafi kutokamana na nifas. Arkanul mu'takif, arkanul i'tikaf, nguzo za i'tikaf, nguzo za i'tikaf. Almakthu fil masjid, kule kukaa msikitini. Katika nguzo za i'tikafu mojawapo ni kule kukaa ndani ya msikiti, biniyatin, kwa kunuia katika kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nia iwe ni ile kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usiame nyumbani kwa matatizo yako, utaki dhiki, utaki nini, ukamkimbia mke wako kwa sababu eti utaki kero. La, nia yako ya kukutoa nyumbani kwako, usilale nyumbani, kuja msikitini, iwe ni kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lililokutoa nyumbani kwako ni kuja kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Ma yubah lilmu'takif, yale mambo ambayo yanampasa, yani ambayo yameruhusiwa kwa mtu ambaye yafanya i'tikafu. Yubah lilmu'takif ma yali, na juzu kwa yule mwenye kufanya itikafu kama haya yafuatayo. Khurujuhu min almu'takifi, kule kutoka katika sehemu yake anayofanyia i'tikaf, kutoka katika hiyo sehemu anayofanyia i'tikaf kwenda kwa ahli zake, kama kuwawaga, kuwatembelea. Naam. Na lengine labda tarjil sha'rihi, kwenda kuchana nywele zake, kuzifanyia usafi. Kama ni mwanamke kwenda kuzisonga, haruhusiwi kusonga msikitini wala kuchania nywele msikitini. Wa halqi ra'sihi, na kule kwenda kunyoa kichwa chake, na kunyoa nywele, wa hakadha. Wa taqlimu adhafirihi, na kule kuenda kukata kucha zake, kuzipunguza kucha, kukata kucha, Watandhifu badani, watandhifu albadan, na kwenda kufanyia usafi wa kiwiliwili chake. Naam, watatayub au taghyiri almalabis, au kwenda kubadilisha nguo, kwenda kubadilisha nguo. Hayo ndio mambo ambayo yameruhusika kwa mtu mwenye kufanya i'tikaf ambaye haina shida. Inshallah leo tutaishia hapo na tutakwenda kuendelea katika sehemu ifuatayo ya pili katika itikafu, iwapo Allah Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Inshallah tunawashukuru kwa kutusikiliza. Allah tulipe kila la khairi. Ahsantum wa jazakumullahu khair.